Nikukaribishe, karibu sana. Tupo katika msimu mpya na tunazidi kusonga mbele wa maisha ya ndugu yetu, yale ambayo yamemkuta rafiki yetu mpendwa, rafiki anaitwa Meshack. Ndio Meshack anasema ninafanya shughuli, nipo katika moja ya ofisi ambayo ni sehemu ya kusimamia, sehemu ambayo baba ni sehemu ya miradi, moja ya miradi ambayo baba aliiacha. Kwa hiyo mimi nimefanya kusimamia, kuiendesha. Nipo katika moja ya ofisi ambapo huku nimekutana na binti mmoja, ni dada ambaye kidogo kanizidi umri, lakini ndiye alikuwa anaaminika sana na baba. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo anashirikiana na mimi, namna ya uendeshaji wa hii kampuni, namna ambavyo inatakiwa ifanyike, ananipa ushirikiano kweli. Meshack anasema siku zinazidi kusonga. Meshack anasema siku zote, wakati siku zinazidi kusonga mbele, huyu dada amekuwa ni mtu ambaye ananipa ushirikiano wa vitu vingi kabisa. Kuna mambo mengi ambayo nayaona magumu, hasa katika kitu ambacho sikuwa najua namna vitu vinavyoendeshwa. Meshack anasema huyu dada ananipa ushirikiano, ananiambia pia kuna jambo la msingi atanieleza ambavyo baba alikuwa anafanya. Kwa hiyo tuendelee kupata faida zaidi kwenye kampuni, hata kama baba hayupo basi tuendelee kupata faida zaidi. Ndio Meshack anasema siku zinavyozidi kwenda, Meshack anasema natokea tu tunavutiwa sana na huyu dada. Ndio, pamoja na kwamba ni mtu ambaye anaonekana kanizidi, lakini navutiwa naye sana kabisa. Meshack anasema nakumbuka siku moja tukiwa tunapata chakula cha mchana, nakumbuka nikamweleza, nikamwambia inaonyesha unafahamu vitu vingi sana ambavyo baba alikuwa akivifanya, kwa sababu unanionyesha njia, nikitaka kupita huku unaniambia hapana, hawa watu hawatatupa pesa, kwa faida ya kampuni tupite hivi, na tukifanya hivi tunaonyesha tunapata faida sana. Wewe ni mjanja sana. Ananiambia hapana, hapana, yani ni katika kuwa na usikivu tu na kupenda kazi. Naipenda kazi yangu, na wakati nafanya kazi na mzee wako nilikuwa naifanya kazi kama ya kwangu. Wako watu wengi, na ndio maana umenikuta katika nafasi nzuri sana. Na kwa kipindi ambacho mzee anaumwa nimeweza kusimama vizuri, ndio maana ukakuta ofisi iko vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi ni mzoefu, nikikwambia tupite hapa, tupite hapa. Meshack anasema akiongea huyu dada, nikichanganya na maarifa na akili alionayo, Meshack anasema taratibu nazidi kushawishika na maisha ya huyu dada kabisa. Kwanza anajipenda, yuko smart, anapenda kazi yake, anajiheshimu. Ni moja ya sifa ya mwanamke ambaye mimi nilikuwa natamani kukutana naye. Haijalishi amenizidi umri, haijalishi kafanya kazi na mzee wangu, haijalishi. Lakini mimi nachokijua ni kwamba ni mwanamke ambaye namuhitaji. Ni kwa sababu ya kuumizwa, ya kupitia katika misukosuko ya mahusiano na kutendwa, basi naamini huyu anaweza kuwa mwanamke sahihi kwangu. Ndio Meshack anasema wala sikupoteza muda, hapa hapa ikabidi nimueleze. Nikamwambia nimepitia nyakati ngumu sana za kimahusiano. Kama kijana nimepita nyakati ngumu sana. Natamani wakati nilokuwa naupitia Mungu angekuleta kwenye maisha yangu kwa wakati huo, basi pengine ningekuwa mbali sana. Baba alikuwa ananiamini sana. Baba alikuwa ananipa nafasi kubwa sana. Ashaye kunipa mtaji mkubwa sana wakati nipo chuo, lakini sikuwa na mtu sahihi kwenye mahusiano, tukajikuta tunachezea pesa. Na hata baada ya kusimama kwenye biashara, basi mwenzangu alinizidi maarifa. Lakini pamoja na hayo dadangu, pamoja na hayo, moyo wangu haujawahi kuacha kupenda. Na nahisi nipo na mtu sahihi, naweza nikazungumza naye habari hizi kutokana na hisia zangu kabisa. Tuko na mambo mengi ya kufanya, tuko na vitu vingi vya kuhakikisha kampuni inasimama vizuri. Lakini katika yote hayo, baada ya hayo yote, naomba tu na nafasi nyingine tena, mbali na kuheshimiana kazini, lakini tuwe na nafasi nyingine kama mke na mume. Nimekupenda, nimekupenda sana dada, nimekupenda mno. Meshack anasema nikamtaja kwa jina lake, nikamwambia nakupenda sana. Nakupenda kweli. Nipe nafasi. Nipe nafasi. Meshack anasema huyu dada akaniambia mimi Mesha, acha bwana, acha mambo yako Mesha. We ni mdogo wangu. We ni mdogo wangu Mesha, ujue. Alafu kitu kingine, nimefanya kazi na babako kwa ukaribu sana. Sasa ofisi itanitazamaje mimi nakuwa na wewe kwenye mahusiano? Tutafanyaje kazi katika mazingira kama haya? Acha bwana, acha hayo mambo, tufanye kazi. Asante kwa kunipenda, nashukuru. Hata mimi nawapenda wote, naipenda familia hii. Lakini Mesha anasema, nikamwambia hapana, labda useme tu uwe una mtu wako. Mesha anasema huyu dada akacheka akasema hapana, hata we ni mtu wangu. Sema katika nyanja zipi? Wewe ni mtu wangu kama bosi wangu. Haijalishi umri wako, lakini nakuheshimu kama bosi. Ni mtu wangu tayari, ni pati ya familia tayari kwenye ofisi. Unamaanisha? Meshack anasema namaanisha tayari una mtu wako, labda uko naye kwenye mahusiano, una mpenzi, una mubaba. Unaona mimi ni sina nafasi kwako. Nafasi ya umri haina nafasi hapa. Umri hauna nafasi katika kupenda. Mimi nimekupenda, nimekupenda. Nikamtaja kwa jina lake, please, nimekupenda. Meshack anasema ubinti akazidi kuniambia, akaniambia hapana, nafasi nilokupa unastahili kuwa nayo, naomba nikuheshimu katika nafasi hii kama kuwa bosi wangu. Ndio, mengine hapana, hapana Mesha, hapana kabisa, hapana tu, hapana. Meshack anasema oh, najisikia kukosa amani kweli. Nikamwambia lakini kila kitu ni swala la muda, naamini utapata nafasi ya kulifikiria zaidi na kunipa nafasi hata kwa mara nyingine. Meshack anasema huyu binti, huyu dada akaniambia hapana, kuna mambo ya muda na kuna mambo ya hapo kwa hapo. Meshack anasema nikakomaa kweli. Unajua wanaume sisi tunakomaa, nikakomaa kweli kweli. Nikamwambia kwa nini unaniambia swala la muda? Unahisi kuna kasoro gani mimi ninayo? Kwa nini usinipe nafasi? Yaani au sio mwanaume ambaye nakupendeza mbele ya macho yako? Meshack anasema udada alikaa kimya. Akaniambia tumalize chakula tuondoke. Lakini katika swala ambalo umeniambia sio la kufikirika. Tubaki hivi tu, tuheshimiane Mesha. Meshack anasema nikamwambia sawa, lakini mimi nitazidi kukueleza jambo ambalo lipo katika moyo wangu. Nakupenda kabisa, nakupenda mimi, nakupenda wewe tu. Meshack anasema. Meshack anasema ni ndoto ya kila mwanaume, Ni ndoto ya kijana yoyote ambaye amejijenga kwenye maisha, pengine anatafuta mwenza. Yes, kupata mwanamke ambaye, ndoto kupata mwanamke ambaye unatamani awe anajitambua, mwanamke anayejituma kama hivi. Ndio. Mimi niko tofauti na sifa za wanaume wenzangu wengine, pengine kila mtu ana sifa zake. Meshack anasema lakini mimi sifa kwa sababu ya huko nilikotoka, nilitafuta mrembo akaniumiza. Nilitazama muonekano wa nje kwa mwanamke, kumbe pengine tunapotaka kuwa na wenza, tunapotaka kuoa, hatupaswi kutazama tu mionekano. Kuna kitu cha ziada tunapaswa kutazama, pasipo tu kutazama shepu na vitu vingine. Sasa baada ya kupita misukosuko na kuumizwa, mimi nimejifunza, nimetazama akili ya huyu dada, namna anachapa kazi, namna anajiheshimu, nimevutiwa naye kabisa. Meshack anasema haya ni mambo ambayo najizungumzia mimi baada ya kula kibuti. Naita ni kibuti kwa sababu huyu dada amesema si swala la kufikiria, yani hana time atakayonipa, tuchape kazi nikiwa kama bosi wake. Meshack anasema siku zinasonga, lakini mara zote Meshack anasema anapopata nafasi ya kwenda nyumbani yasikia haya na kueleza. Kila siku ama kila wakati napofika nyumbani naona mambo yanazidi kubadilika. Nyumba yetu inakuwa ni nyumba ya ajabu sana. Mama amebadilika sana. Meshack anasema mama ananieleza nitakapotaka kuoa lazima basi nimuoe huyu binti ambaye mama anaishi naye hapa nyumbani. Na huyu binti kiukweli, hawa watu mimi sijui wana mpango gani na mama, kwa sababu kuna siri, kuna mambo yanaendelea ambayo mimi yananikosesha amani. Meshack anasema naikumbuka siku hii, katika zile siku ambazo nimekuwa nikifika nyumbani kuwatembelea, kuwajulia hali hasa mama, kwa sababu yupo katika hali ya upweke. Kwa hiyo mara nyingi tunapata time ya kumtembelea mama. Meshack anasema siku inakumbuka mama alinieleza kitu, akaniambia hutaki kuyafata yale ninayokueleza. Usiniambie mwanangu Mesha, usiniambie kwamba umepata binti mwingine, sitakuelewa. Meshack anasema nikamwambia mama, hapana, mimi ni mtu mzima, napaswa kufata mawazo yangu pia. Nataka nini? Namtaka nani? Mama, kwani unamaanisha? Yaani mama unamaanisha mimi ni muoe huyu binti hapa? Meshack anasema mama akasema, mama akasimama na akapiga vigelegele akasema ndio Mesha, huyu mwanamke huyu anavyoniheshimu, anavyonitii, anakufaa baba. Huyu anakufaa kabisa. Mesha, ulikuwa chizi wewe, unakula uchafu, chizi, haufai. Huyu binti alikuwa anakuhudumia, alikuwa anakupa kila kitu, si mke sasa huyu anakufaa. Meshack anasema nikamwambia mama, sasa ananifaa, alikuwa ananifaa kwa wakati ambao mimi nilikuwa sijiwezi. Na kuhusu mipango, kuna mpango gani kati yenu? Kwa nini unataka huyu binti tu mama? Eh? Anajua vitu vingi kuhusu familia hii. Anajua nini huyu binti wakati kasaidiwa tu hapa? Na ana nguvu ipi hapa kwenye hii nyumba mpaka awe familia kabisa mimi ni muoe? Meshack anasema mama akamuita huyu binti, akasogea hapa. Meshack anasema mama akaniambia, huyu ndiye mke wako, naye mtambua, niwe hai niwe nimekufa, huyu utakuwa naye. Meshack anasema ni kweli, huyu binti kila siku napomtazama namuona ni binti ambaye anakosa nuru. Yaani anakosa nuru, yani tofauti na alivyokuja hapa, anazidi kukosa nuru. Nyumba yetu kuna chakula kinapatikana, hakuna shida, hakuna dhiki, lakini hawana nuru. Hata mama pia hana nuru. Mama anazidi kukonda. Halikadhalika huyu binti anakosa nuru kabisa. Meshack anasema nikamwambia sentensi moja mamangu, nikamwambia siku mtakaoniambia ukweli katika yale ambayo mnanificha, Basi mimi nitakuunga mkono mama katika swala lako la kuwa na huyu binti. Lakini mtakapoendelea kunificha mama, siwezi kuoa mwanamke ambaye mimi simjui. Katoka wapi? Mambo yake siyafahamu. Ajenda mlionayo mama mimi sijui. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Meshack. Meshack anasema vuta ni kuvute ni kubwa kweli. Mama anaongea chake, lakini mimi moyo wangu umeona kwingine, na moyo wangu umejiridhisha kwamba huyu naye mtaka mimi huko ofisini ndiye sahihi, ndiye sahihi kabisa. Kama amefanya kazi na baba kwa muda mrefu, basi ndiye mwanamke sahihi kabisa, na anajua mambo mengi. Moyo wangu umependa sana. Ndiyo, Meshack anasema siku zinazidi kusonga. Katika haya kuna mambo mengi huwa yanatokea. Nimekuwa napata safari za mara kwa mara kwa sababu sasa mimi nipo katika usimamizi wa ofisi na nina nafasi kubwa sana. Ndiyo, maisha yamebadilika sana. Mimi naitwa bosi kabisa na ofisi inakwenda vizuri. Meshack anasema basi nimekuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana. Meshack anasema nakumbuka siku moja nilipata safari ya kuelekea Dar es Salaam katika moja ya vikao vyetu, mambo yetu ya ofisi ama kampuni, kulikuwa na vikao vyetu huko. Basi mimi nilipata nafasi ya kusafiri na huyu dada ambaye tuko naye hapa ofisini. Bado vitu vingi huyu anavifahamu. Kwa hiyo panapotokea nafasi kama hivi basi huwa naongozana naye. Unakuta mimi nina nafasi ya kufika hata mwenyewe, lakini huwa napenda niongozane naye kwa sababu ana uzoefu zaidi. Amefanya kazi na mzee wetu kwa muda mrefu. Meshack anasema tulifika katika hivyo vikao, na Meshack anasema baada ya kumaliza mambo yetu ya vikao, basi Meshack anasema nikamwambia hapana, lazima tupate nafasi ya kutuliza akili kwa kipindi ambacho tupo hapa Dar es Salaam, naomba tukae hata wiki moja. Meshack anasema nilipata nafasi baada ya vikao hivi kumalizika, basi tulitoka kwenye hoteli ambayo ndio tulifikia. Meshack anasema nikatafuta hoteli nyingine na nikatafuta room, yani hii hoteli kwamba tutalala sehemu moja, yani pamoja. Meshack anasema nilifanya maandalizi hayo pasipo kumwambia chochote, ila tu nikamwambia tutapata nafasi ya kufurahi wiki nzima hapa Dar es Salaam. Meshack anasema basi nilivyoweka mipango yangu vizuri, Meshack anasema nikamweleza, unajua leo tutapata nafasi nzuri sana ya kufurahi pamoja, lakini sijajua kwa huku maeneo gani wewe unapendelea twende. Meshack anasema huyu dada akaniambia, lakini yawe maeneo karibu na sehemu ambayo tumefikia. Meshack anasema nikamwambia hapana, nishahamisha mizigo kila kitu, kuna hoteli nyingine ambayo nimeshachukua, kwa hiyo tutafikia huko baada ya kutoka kwenye starehe zetu. Ni sehemu gani ambayo tunaweza tukaenda kutuliza akili? Itakapofika muda wa kulala tunaenda kulala kwenye hoteli nyingine. Meshack anasema huyu binti, huyu dada akaniambia basi iko sehemu ambayo mara nyingi nikifika huku basi huwa nafika na kukaa hapa. Meshack anasema tulifika, ni kweli sehemu nzuri tu ya kutulia kwa ajili ya kupata mziki, kupata chakula kizuri, tena usiku tukapata chakula pamoja. Meshack anasema mara zote na mwambie huyu dada kwamba moyo wangu unakupenda sana. Tumeshamaliza kila ambacho kimetuleta. Haya ni ya kwangu. Natamani wiki hii ambayo tuko hapa dunia ijue basi mimi niko na wewe. Kwa nini hutaki kunipa nafasi? Meshack anasema huyu dada ni mtu ambaye ananiamini sana. Akaniambia Meshack, hapana. Wewe hapana.
Meshack anasema nikakomaa, nikamwambia kwa nini mimi? Kwa nini hutaki mimi niwe na wewe? Kwa nini mimi? Meshack anasema mara nyingi huyu dada anazungumza sentensi hii moja. Meshack anasema naikumbuka sana sentensi yake. Ananiambia hapana. Yaani nimeishi vizuri na baba yako. Nimemheshimu sana. Nikamwambia sasa baba hayupo. Umeishi vizuri, si umeishi kama bosi wako, unamheshimu kama bosi. Sasa mimi nina nafasi ya kuwa na wewe. Yaani ulikuwa na baba kivipi? Si bosi. Meshack anasema dada akatabasamu akasema Meshack, hapana. Meshack anasema nikasema liwalo na liwe. Nilizungumza na watu hapa ambao wanatuhudumia, nikaomba nitawapa kiasi cha pesa. Nikatengeneza deal nzuri sana. Nikasema lazima nifanye chochote ili niweze kumpata huyu dada. Yaani wiki hii ni wiki ya kivumbi. Yaani piga mua, lazima nimpate. Wewe ni mwanaume. Yes. Lazima nimpate huyu dada. Yes, kwa nini nimkose? Meshack anasema basi tulifanya mpango, wale ambao wanatuhudumia hapa, kuna kitu nikamwambia waweke kwenye kinywaji. Yes, ili niweze kutimiza mimi dhamira yangu. Meshack anasema mpango ukakamilika wakati tunapata vitu vyetu hapa, kwa sababu huyu dada naye pia ni mtu ambaye anatumia kinywaji kabisa, ananiamini sana. Meshack anasema tuliendelea kupata kinywaji hapa, na kile kitu ambacho niliwaambia wakiweke kwenye kinywaji cha huyu dada basi waliweka kama nilivyozungumza. Na muda ulivyosonga dakika chache, basi huyu dada akawa anajihisi kama kuchoka, kama kizunguzungu, kama kulala. Yes, Meshack anasema basi sikupoteza wakati. Moja kwa moja tuliingia kwenye gari na tukaelekea katika sehemu ambayo mimi nilikuwa nimechukua sasa ya kupumzika hapo. Meshack anasema anayazungumza haya nikiwa nimeyatenda mimi mwenyewe kabisa. Meshack anasema
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Meshack anasema nimebeba ujasiri mkubwa sana. Yes, Meshack anasema tukafika room na yule dada ni kweli, yani amechoka, yani yuko usingizini, tunasema kwamba amelewa. Yani kuna vitu vile ambavyo tumemwekea hajiwezi. Meshack anasema basi mimi ndipo nikatimiza dhamira yangu ya kuwa faraga na huyu dada, kwa maana ya kukutana kimwili na huyu dada. Ndiyo, Meshack anasema huwezi amini, yani palivyopambazuka, huyu dada alipogundua kuna tendo limetendeka pasipo matakwa yake. Oh, Meshack anasema huyu dada alichukia sana. Huyu dada alipiga makelele, alilia kabisa, akasema Meshack umefanya nini? Meshack umefanya nini? Meshack umekosea, Meshack umekosea sana. Nitakuchukia, nitakuchukia sana. Mesha, nitakuchukia mimi, nitakuchukia kabisa. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umenitendea hivi Mesha? Meshack anasema mimi ninatabasamu tu. Nikamwambia kwani mimi sio mwanaume? Ha? Mara ngapi nakwambia nakutaka, nakuhitaji, ha? Na sihitaji kukuchezea. Unaniambia swala la umri. Swala la umri, kwani mimi sioni umenizidi? Nakutaka wewe, nakupenda wewe. Nisamehe kwa kukosea. Meshack anasema huyu dada akanitazama, lakini akawa analia tu. Anasema Meshack, hujui tu kunitenda hivi, umekosea sana. Umekosea sana, hata kwa faida ya kampuni umekosea sana. Nikamwambia kivipi? Mambo haya ni mimi na wewe. Nani atakayejua pale ofisini? Nani atakayejua kama haya mambo tumeyafanya mimi na wewe? Hata wakijua, kwani huko katika umri wewe wa kuolewa? Kwani mimi sipo katika umri wa kuoa? Unawaza nini? Una pressure gani? Unawaza nini? Uko na boss au nichape wiki nyingine, niongeze wiki nyingine Dar es Salaam?
Meshack anasema huyu dada akaniambia, Meshack umekosea sana. Hujui tu. Hujui tu Mesha, hujui tu. Ah, Mesha umekosea. Nikamwambia nimekosea nini? Nimekosea nini? Meshack anasema ilikuwa ni asubuhi ya kulaumiana sana. Maneno mengi udada aliyatamka. Lakini katika mengi naikumbuka sentensi yake, akaniambia umekosea kwa faida ya kampuni, kwa faida ya biashara, umekosea. Meshack umekosea sana. Meshack anasema nafikiri nimekosea nini? Nikamwambia mara nyingine tena nimekosea nini? Mimi si ni mwanaume nilikamilika. Kwani kuna shida mimi kuwa na wewe? Meshack anasema huyu dada akasema mimi naondoka upesi sana. Naondoka upesi sana, lazima nisafiri nirudi. Tumekuja wote lakini nitaondoka mwenyewe. Wewe utakuja lakini siko tayari nisafiri na wewe. Meshack anasema huyu dada akaniambia kuna kitu tutaongea. Kosa ni la kwangu, sikukwambia ukweli wote. Kosa ni la kwangu, lakini kuna kitu tutaongea. Nikamwambia kitu gani? Kitu gani niambie? Meshack anasema huyu dada alivaa nguo zake hapa. Akaniambia hapana. Naomba niondoke, siko sawa. Hata kwa alipo baba yako atanilaumu sana kwa kitu ambacho nimekifanya. Sikukwambia ukweli Mesha. Ah, umekosea bwana Mesha, umekosea. Meshack anasema mimi sitambui chochote, nachojua ni kwamba ni dada ambaye alikuwa ananibania, yani hataki mimi nipate nafasi. Sasa kwa nini? Meshack anasema mimi ni mwanaume, nimeonyesha wanaume wangu. Nikamwambia hapana, nisamee kwa nguvu ambazo nimetumia, lakini mimi nimeonyesha wanaume wangu. Meshack anasema huyu dada akaniambia sawa, umeonyesha wanaume wako, sikatai, lakini wanaume huonyeshwi hivyo Mesha. Na je, kama kuna mwanaume ambaye alionyesha uwezo wake aliyekutangulia na ni mtu unayemheshimu, Mesha umekosea.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Meshack. Ni matumaini yangu nikamilishe simulizi ya Meshack kwa haraka sana. Ziko simulizi nyingi, lakini kila siku Meshack anatuongezea jambo, anatuongezea jambo. Na katika simulizi basi ndio simulizi ambayo imekuwa ndefu kweli kweli, kuliko simulizi zingine. Ninaomba basi nikamilishe wiki hii simulizi ya Meshack. Hata Meshack naye pia naamini ananisikiliza. Katika mengi ambayo umeshare na sisi, basi haya ni yale ambayo yanakamilisha ungwe. Katika wiki hii basi itakuwa ni wiki ya kukamilisha simulizi ya Meshack na kumpa nafasi Meshack kuzungumza na sisi hapa studio, lakini pia kupata nafasi ya kusoma maoni yako na kupata nafasi pia ya kumtazama Meshack. Nikushukuru rafiki ambaye unasikiliza simulizi kupitia channel yangu ya YouTube. Yes, kupitia channel yangu ya YouTube ya Kijumbe Simulizi pale YouTube. Kwa hiyo kuna wale ambao wanapitwa pengine kutokana na changamoto ya umeme ambayo inaendelea sasa hivi, usijali, pale